Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais Kikwete, Rais wetu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Spika na viongozi wenzangu mlioko hapa. Nimemwona ndugu yangu Mheshimiwa Jaji Mkuu Ibrahim Juma. Lazima nikutambue, lakini nawatambua viongozi wote na sisi wote tulioko hapa na kuwaheshimu na kuwajali sana, lakini tumesha tahadharishwa kwamba muda sio rafiki. Mheshimiwa Rais, kwanza nikupe pole, pole, pole sana. Narejea tu hizi pole, lakini nilishazisema jana. Familia nawapeni pole, sisi wananchi wote na sisi tuliozungumza hapa poleni sana. Na nikushukuru Mheshimiwa Rais kunipa fursa tena kuzungumza hapa baada ya kuwa nimezungumza jana. Kwa kweli kutegemea kama ningepata fursa hii, na nikikosea naomba tu nisamehe, lakini napenda kusema tu kwamba narejea machache. Huyu ni mtu ambaye ndugu William Lukuvi aliwaheshimu sana watu, alithamini utu na kutambua kwamba kila mtu anastahili kuheshimiwa na kuthaminiwa utu wake, na ndio maana alijenga mahusiano na wenzake bungeni na wananchi wa jimbo lake la Isimani. Lakini pia aliwaheshimu watu wote, lakini wakiwemo na wale ambao ni waadilifu na watu wenye uwezo wa kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi ipasavyo. Na alipenda kujiridhisha sana na uhalisia wa jambo kabla hajachukua hatua, na hasa uhalali wa jambo hilo kisheria. Na ndio maana alinishukuru sana kwa kuwapatia kijana mzuri mwanasheria ambaye alikuwa anawaongoza vyema kwenye masuala ya kisheria. Alithamini sana utawala wa sheria. Na nilifanya naye kazi kwa karibu nikiwa mwanasheria mkuu wa serikali wakati Rais Kikwete aliponiteua wakati ule. Ninaona alivyokuwa anakuja kunikonsati ili ajiridhishe na hatua anayotaka kufanya. Lakini hata Mheshimiwa Rais ulipomteua kuwa mshauri wako wa masuala ya siasa na haki za kijamii, nikapata kufanya naye tena kazi wakati mimi nikikusaidia kama mshauri wako wa masuala ya sheria, alinikonsati. Kwa hiyo alikuwa na sifa hii ya kujiridhisha kwanza na uhalisia na uhalali wa hatua anayotaka kuchukua kabla hajachukua hatua. Alithamini mahusiano. Alithamini mahusiano na kuyadumisha hata kama mtu hana cheo. Ndugu Lukuvi ni moja wa watu wachache ambao hata mimi baada ya kuteuliwa kuwa jaji alidumisha mahusiano na mimi, akiniandikia hata na message. Lakini nilipata faraja kwa sababu ndugu yangu Mheshimiwa Ibrahim hapa, siku naapishwa kuwa jaji alisema, nyinyi leo angalieni, anzeni kuishi maisha ya upweke. Kwa hiyo hata wale wengine waliokuwa wananipuuza, huyu aliendelea kuwa mfariji wangu. Na kwa sababu ya tabia hii ya kuthamini na kudumisha mahusiano, hatushangai kwamba aliweza kuwa na mahusiano mazuri na wabunge wenzake, hata akaweza kuendelea kuteuliwa kwa nafasi mbalimbali za uongozi. Mheshimiwa, kwanza mimi siwezi kujifanya kwamba namfahamu ndugu Lukuvi kuliko wewe. Kwa sababu wewe unatuteua sisi viongozi, na kabla hujatuteua unatufahamu vizuri sana. Hata hivi haya nimeyasema tu kwa sababu kwamba ikitokea kitabu kitaandikwa kuhusu maisha ya ndugu William, basi na mimi madogo nayo wafahamu kuhusu yeye, ninajitolea kutoa mchango huo, ikiwa kwa rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu wakati huo nitakuwa hai. Niwashukuru viongozi wetu wa dini kwa neno hili la faraja, na Mungu aendelee kuwabariki sana. Endeleeni kutuhimiza umuhimu wa usalama wa jamii, umuhimu wa amani katika jamii, umuhimu wa maadili ya jamii na umoja wa kitaifa. Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.